Hii ni taarifa ya kushtua yenye majonzi na kushangaza pia, ambapo rubani wa ndege amefariki dunia akiwa katikati ya safari. Jiulize tu ingekuwa kama wewe ungekuwa ni mmoja wa abiria, kisha ghafla mnapewa taarifa mkiwa angani kuwa rubani wenu amefariki dunia ghafla huko huko ndani ya ndege. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa undani wa taarifa hii, ni kuombe kusubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu pale tunapoziweka. Subscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, bonyeze pia ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Hii ni taarifa iliyoongoza kupostiwa na kuongelewa na vyombo vingi na vikubwa vya habari duniani, ambapo wengi wakijiuliza inakuwaje mpaka rubani anafariki dunia akiwa katikati ya safari. Lakini jibu ni kwamba kifo ni fumbo ambalo Mungu ndiye anayejua jibu lake, lakini pia kifo hakina muda wala saa. Taarifa kamili juu ya hili ni kwamba rubani wa shirika la ndege la Uturuki amefariki dunia Oktoba 9 akiwa safarini. Rubani huyo alikuwa akiongoza ndege aina ya Airbus A350-900 iliyokuwa ikitokea Seattle nchini Marekani kuelekea mji mkuu wa Uturuki Istanbul, ambapo inadaiwa rubani alianza kusikia vibaya muda mchache nyuma na kumweleza rubani mwenzake aliyekuwa naye, kisha wakaitwa watoa huduma wa kwanza na daktari, ambapo walijitahidi kumpa huduma ya kwanza lakini haikuzaa matunda. Ndege ililazimika kutua kwa dharura New York kufuatia hali hiyo ya rubani, ambapo kabla rubani msaidizi hajaitua ndege hiyo kwa dharura New York, rubani alikuwa anajisikia vibaya alifariki dunia wakiwa bado angani. Rubani huyo mwenye umri wa miaka 59 anajulikana kwa jina la Israel Pavan alifariki dunia, wahudumu na madaktari wa ndege wakiwa wanapambana kumpatia huduma ya kwanza ili arejee kuwa sawa. Baada ya kufariki, ndege ilitua New York kwa dharura, mwili wake ukatolewa kwenye ndege na kisha shirika hilo la ndege likabadilisha rubani na kumweka rubani mwingine wawili na safari ya kuwafikisha abiria wendapo ikaendelea. Rubani huyo anayefanya kazi shirika la ndege la Uturuki tangu mwaka 2007. Mtazamaji wa Yetu News, hiyo ndio taarifa ya rubani kufariki akiwa safarini ambayo wengi wamekuwa wakijadili na kutaka kujua ndege iliendeleaje kwenda. Na hapa ndipo tunafahamu kwa nini ndege ililazimika iwe na marubani wawili. Hii ni ili kuongoza ndege salama zaidi, kusaidiana safari inapokuwa ndefu, lakini pia kusaidiana inapotokea dharura au hali mbaya ya kiafya kama hivi. Niache komenti yako hapo chini kwa lolote. Mimi ni Ray Kavishe wa Yetu News.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.